Nikija hapa wakati wa kupiga watu chini, sipigi chini baraza, nampiga chini mkuu wa idara. Na mkuu wa idara nasukuma kama pamba, utafikiri nasukuma mlevi. Kwa nini? Siwezi kuleta hapa nikamwangusha hapa mkuu wa idara mweka hazina, alafu ikaleta kizaazaa. Lakini nikimgusa diwani italeta politics kidogo. Sio kwamba wanakwenda scot free, lakini itasumbua sumbua kidogo, italeta kizaazaa na sokomoko kidogo. Itabidi nisimame imara hivi mpaka nimuondoe, niende kwenye chama chake nikawamchonge kule, huyu bwana amepauka kwa kweli, mkimsimamisha tena mwaka huu tena mjue tumeliwa na nini, itabidi nifanye kazi kidogo ya ziada bwana. Kwa hiyo tumemwambia mkurugenzi mtendaji atafanya mambo yafuatayo: atuletee schedule yake, alete mpango wake unaoonyesha jinsi ambavyo ataondoa hili deni katika kipindi ambacho atatueleza hapa. Wewe itakwenda mpaka kwenye bajeti inayokuja tuone huo mpango, ili CAG atakapokuja hapa atakuwa anasema mlisema mwezi Agosti mtatenga kiasi hiki, kiko wapi? Hakuna. Maana yake mmekiuka, anabandika tena. Mwezi Septemba mlisema mtatenga kiasi hiki, kiko wapi? Anakwenda anakuta hamkutenga, anabandika. Baadaye itarudishwa hapa. Ikirudishwa hapa, sasa sisi ndio tunaondoka na kichwa cha mtu. Hapo ndio tunaondoka, tunaona huyu asikii, anaendesha halmashauri kama vile anaendesha basi lake. Hela za halmashauri hazitumiki hivyo, umeambiwa tenga hela. Sasa hoja iliyotoka kwenye management inasema hivi, kwa kweli kipindi hiki tulikuwa tumekusanya hela kidogo, umeambiwa 10% ya hiyo hela kidogo uliotenga. Ndivyo inavyosema ile sheria. Waheshimiwa, hapa kwenye hii kitu mimi si kwamba sioni, usije ukafikiri sioni, mmepata hati safi. Maana yake kuna jitihada kubwa zimefanyika. Kwa wilaya umefanya kazi kubwa katika hii halmashauri, sisi tunakupongeza. Madiwani mmefanya kazi kubwa katika hii halmashauri. Mstahiki meya na wenzako mmefanya kazi kubwa. Lakini kazi hii itakuwa nzuri zaidi kama hoja hizi zitakuwa zimeondoka. Tunatoa wiki mbili tu. Naomba madiwani msiende kwenye mwezi mzima. Toeni wiki mbili. Ngoja nikwambie, mkiwaambia kwamba mnaweza mkaendelea tu hata baada ya mwezi mje hapa. Nataka niwaambie the Local Authorities Accounts Committee itakuja hapa. Mtakaosema mkuu wa mkoa njoo, nasema ndio ile niliwaambieni. Nataka niwaambie hii kitu iliyoko humu ndani hii, ukitaka hapa dawa yake wewe andika kila kitu, kila mkuu wa idara ambaye anahusika na haya mapungufu ambayo yameonekana hapa, wiki mbili down the line tupatie, vinginevyo hupo na sisi umeondoka. Narudia, kama hapa tunasema mstahiki meya, ikitokea kama mtu hajaziondoa hizi hoja, kwa maana unaona hii inahusu ardhi, mkuu wake huyu, hii inahusu hospitali, mkuu wake huyu, hii inahusu elimu, mkuu wake huyu, hii na nini, wakuu wa idara mko hapa. Na najua hamtanipigia makofi pote na mbali, lakini halmashauri ya manispaa ibaki salama. Wiki mbili down the line, hivi vitu vyote, mapungufu yote ambayo CAG amesema hapa, viwe mmepata majibu. Hoja waheshimiwa za serikali haifutwi kwa kalamu hivi, tumefuta. Humu ndani kuna maeneo ambayo mna madeni mnadaiwa humu, ambayo mengine yako ndani ya uwezo wenu mnaruhusiwa kufuta. Hiyo mmekaa nayo. Yako mengine unatakiwa kupeleka katika ngazi ya mkuu wa mkoa na mengine yanakwenda kwa Mheshimiwa Selemani Jafo, yanataka kwenda kule. Sasa tunauliza mbona huku hamjapeleka? Hii hapo hapa naona mmefanya fanya, haijapeleka. Imo humu ndani mpaka sasa hivi. Inatuchafulia vitabu. Mtabaki tu, oh, tumepata unqualified opinion lolololo lelele. Kesho na kesho kutwa mnakutwa na haya matongo tongo hapo. Kama hela zinachukuliwa kule maji, kama hela zinachukuliwa kule barabarani, kama hela zinachukuliwa kule elimu, umefunga kompyuta kichwani, zitaliwa tu, utajua kitu kitakachokupa kiashiria cha mwenendo wa mapato na matumizi ni ripoti ya mkaguzi wa ndani. Hii ripoti huwa haidaiwi kila baada ya miezi mitatu, inatakiwa isomwe hapa. Isiposomwa hapa mmeliwa. Ngoja nikwambie vikao vinafanywaje. Wakati mnapofikia wakati wa kwenda kuchaguliwa tena, vikao vitakavyoitishwa hapa vitaitishwa vikao maalum na vikao vya dharura. Kwa nini? Vikao maalum na vya dharura havina yatokanayo. Ripoti hiyo naisema, uliza kila baada ya miezi mitatu mnatakiwa mpate hiyo ripoti. Mkiona hamuipati, tayari na matatizo. Wameshaweka utaratibu siku hizi unakuwa na national audit. Kwa hiyo huyu mkaguzi wa ndani hapa anawajibika kwa yule, hawajibiki kwa mkurugenzi mtendaji tu kama ilivyokuwa kule nyuma. Upungufu uliojitokeza hapa, CAG alipokuwa na cross out hapa, aliwaandikia mashida zote hizi zilizosomwa hapa kwenye karatasi, akamwambia mimi naomba mletee majibu yake ili nisije nikayaandika tena kwenye ripoti yangu. Ilipofika muda analindwa na kalenda, akapeleka, rais akapokea, akapeleka bungeni. Matokeo kitabu kile kikubwa kina hii kitu imo humo ndani.
Katika hali ya kawaida ambacho ningidai hapa, ningesema kila mkuu wa idara aliyehusika katika jambo hili, baada ya kuona hii kitu alichukua hatua gani? Hey, come on man, najua hili ni baraza la madiwani, lakini hapa lazima tugombezana vile vile. Hatuwezi hapa tunakaa na mtu tunamwambia kitu hapa hataki kusikia, hataki kusikia kwa vile amezaliwa na babake na mamake. No way. No way. Nawaomba madiwani muwe wakali katika kitu hicho. Kula vichwa kama vitano hapa alafu weka pembeni, utaona patanyoka, utafikiri pamepigwa pasi. Hivi hivi hamfiki. Hiyo kitu hiyo haipigii makofi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baadhi yetu tunaweza tukakumbiwa humo. Hizi hela ambazo tumeacha kukusanya hapa, unafikiri kwa nini hazikusanyi? Wako watu wanakwenda kule wanasema nyinyi nyamazeni tu, wakina Leopold Ulaya tunao haweza wale. Nyinyi nyamazeni tu. Wanachukua kule, anachukua kule, anaweka mfukoni, ananyamaza. Unafikiri itaandikwa kwenye ripoti hapo kwamba mbona hata wale wanaotoka account section walikuja kuchukua hizo hela tena walishazibeba? Moja ya vitu ambavyo nimeagiza tufanyiwe kwa niaba yenu waheshimiwa madiwani, nendeni mkawauliza wale wanaodaiwa. Yako mashirika yananunua tumbaku hapa, yanatakiwa hapa yalete kitu kinachoitwa produce cess. Imefika shilingi milioni 11, hazijachukuliwa zile hela mpaka leo tunavyozungumza. Tumewambia leta barua ya kuonyesha kwamba mlikuwa mnafuatilia. Unajuaje kama baadhi yetu hawakutoka huko wakaenda kula kwamba nyinyi nyamazeni, hili jambo litakwisha tu. Sasa huyu huwa hanyamazi, anaandika. That one. That one. Hela zote ambazo ni halali ya manispaa hapa tunataka zitoke hapa ziletwe. Haziletwe hapa tunaondoka na kichwa cha mtu. Madiwani sisi tutakusaidia hili jambo. Mwisho wa siku si mimi, si mkuu wa wilaya wala sio katibu tawala. Huwezi katibu tawala ukasema tumemfukuza kazi mtu kule, utaambiwa hawezi sio mamlaka. Sisi uwezo wetu ni kuchongea. Kuja hapa kuambia baraza la madiwani, huyu mtu huyu hawafai, huyu anawaibia. Ndiye anaendekeza mambo kule, anakwenda kule anaambia msio na wasiwasi, matokeo mnakuta hela hizi zote hazijakusanywa hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.